الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله أطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, khutba yetu ya leo itakuwa na mada daurul ab fi tarbiyati al-Islam, nafasi ya baba katika malezi ya Kiislamu. Watukufu Islam, tumeshuhudia kwamba katika jamii zetu sasa mababa tulio wengi hatujui nafasi zetu katika malezi ya Kiislamu. Tunahisi ya kwamba baba nafasi yake kubwa ni kulisha na kuvisha. Akimaliza mambo haya mawili na kidogo, wengine huwa wanaongeza na kumtafutia mtoto kupata elimu hata ile ya sekula tunasema ya skuli. Lakini wengi wa mababa hisia zetu ziko kwamba mimi nikishalisha, nikishavisha, kazi imekwisha. Lakini Uislamu hauko hivyo. Leo tutaangazia tuone namna gani baba wa Kiislamu ana nafasi gani katika malezi ya Kiislamu. Jambo la mwanzo ambalo linaonyesha nafasi ya baba, taalimu al-abnai al-aqida as-sahiha. Kitu cha kwanza ni kumsomesha. Taalimu al-abna ni kuwasomesha watoto al-aqida as-sahiha, akida iliyo sahihi. Hili ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake ana akida iliyo sahihi, anamjenga katika tauhidi na anamwepusha na shari zote za kumpeleka katika shirki. Watukufu Islam, mfano huu tumeupata kupitia mcha Mungu ambaye ametajwa katika Qur'an, Luqman al-Hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza pale aliposema, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Wa idh qala Luqman, nakumbuka aliposema Luqman libnihi, kumwambia mwanawe, wa huwa ya'idhuhu, na alikuwa yeye anampa mawaidha, anamnasihi, akamwambia ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, kwani hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa kabisa. Watukufu Islam, huu ni mfano wa mtu mwema huyu ambaye ametajwa katika Qur'an, namna gani alivyokuwa akimlea mwanawe katika aqida sahiha. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawaelekeza katika tauhidi na aqida ambayo ni sahihi kabisa. Ama jambo la pili, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Tunatakiwa nafasi yetu, baba ana nafasi ya kuhakikisha kwamba anaamrisha mema na kukataza maovu. Leo katika jamii zetu baba haonekani kukataza maovu wala kuamrisha mema. Yeye anapotoka asubuhi harudi isipokuwa usiku wa kulala, tena usiku wenyewe mida ya saa 4 huko. Baba anaonekana muda wote yumo kwenye vijiwe, anacheza karata, wengine wanacheza bao la soo, alimradi wengine ni gumzo tu za kisiasa. Alimradi tumepoteza nafasi yetu mababa katika kuwalea watoto wetu. Hajui anayekwenda chuoni wala anayekwenda skuli wala anayeswali na wala aliyekuwa haswali. Kwa hiyo baba anatakiwa ahakikishe kwamba maamrisho ya Allah yanatekelezwa ndani ya nyumba yake. Watoto wote wanaswali, wanaenda madrasa, wanaenda skuli na wanafanya yale yote ambayo Allah amewaamrisha na wanayaacha yale yote ambayo yamekatazwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika sura Tahrim pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah anatuasa akutueleza ya kwamba enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na jamaa zenu kutokana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah, katika moto huo kuna malaika ambao ni wakali, ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale walioamrishwa na wanayafanya yale ambayo wameamrishwa. Watukufu Islamu, tunapaswa kuhakikisha kwamba kila mwenye familia, kila anayejua yeye ni baba wa familia, hakikishe kwamba anaitekeleza aya hii kivitendo, kujiokoa nafsi yake na jamaa zake waliomo katika nyumba ile, kwa kuamrisha mema na kuwakataza maovu. Hapo ndio itakuwa tumechukua nafasi yetu katika ubaba na katika familia zetu. Ama nafasi ya tatu ambayo baba anatakiwa aikamate, alqudwatul hasana. Baba anatakiwa awe ndiyo kigezo chema. Baba anatakiwa ndo awe kigezo chema katika familia, na sio qudwatun, na sio awe ni kigezo ambacho ni kigezo kibaya. Baba anatakiwa yeye aonyeshe mfano mzuri ili watoto wapate kuiga mfano ule. Huwezi ukamwamrisha mtoto afanye mema wakati wewe mwenyewe hufanyi. Na hapa ndipo watu wengi tunapofeli na familia nyingi zinafeli katika hali hii. Hutaka watoto wao wawe wema, lakini wao sio wema.
Utamkuta baba anamwambia mwanawe nenda chuoni, kwa nini utakwenda chuoni? Na anampiga kwa nini hendi chuoni? Lakini ukichukua reference, yule baba yeye mwenyewe hasomi, hakusoma wala hataki kusoma mpaka leo, hata kwenda darasa zile za msikitini zinamshinda. Sasa hapa mtoto hata ukampiga vipi hawezi kukufahamu, kwa sababu anaangalia, mimi huyu baba ananipiga nisome, mbona yeye simuone kujishughulisha na kusoma? Nisome kitu gani wakati yeye mwenyewe hajasoma wala hajishughulishi na kusoma? Tunataka watoto wetu wawe wema wakati sisi hatutaki ule wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukemea kwa makemeo makali katika Qur'ani pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema ambayo hamuyafanyi? Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni uchukivu ulio mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema mambo ambayo nyinyi hamuyafanyi. Yani wewe unamwamrisha mtoto afanye jambo lakini wewe hulifanyi. Na wengine ufika pahala mtu anampiga mwanawe aswali wakati yeye sala tano hazitimizi, asali Ijumaa mpaka Ijumaa au anasali kwa vipindi. Kwa hiyo hapa tunahakikishe kwamba watoto wetu tunaadilisha mambo ambayo sisi tunayafanya, na tutakapokuwa sisi tunayafanya tunakuwa hatupati kazi sana. Allah anatueleza tena katika Qur'ani pale aliposema, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun, hivi nyinyi mnaamrisha watu kufanya mema na nyinyi mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, na mnakisoma kitabu, mnayasoma ndani yaliyomo katika Qur'ani na yaliyomo katika kitabu. Afala ta'qilun, hivi nyinyi hamzingatii, hamna akili? Warabu wanasema lisanul hali afsahu min lisani al-maqal. Siku zote mazungumzo unayozungumza kivitendo yana ufasaha zaidi kuliko hata kuzungumza kwa ulimi. Yaani mtu ukimwambia swali kwa maneno, lakini wewe ukawa huswali, hakufahamu. Lakini inawezekana tu usimwambie, wewe tu pale pale ukatoka kwenda zako kuswali, basi mtu akapata ibra, baba anakwenda kuswali na mimi niende kuswali. Baba namuona ni mtu hawezi kuiacha sala na mimi niwe kama baba. Lakini sisi tunasema, lakini yale tunayosema sisi hatuyafanyi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuwa vigezo kwa familia zetu, katika yani miongoni mwa vigezo vyema kwa familia zetu, nayo ni sababu ya familia zetu kuongoka kupitia sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.